Jamani, waandishi wa habari, poleni na majukumu na hongereni kwa kazi ya kuijenga taifa hili. Hongereni sana, semeni asante. Kama mlivyomsikia mkurugenzi, mwekezaji mzalendo wa Kitanzania ambaye ameona ni bora awekeze ndani ya taifa hili ili sisi wa Tanzania tuweze kunufaika. Didas Paint, wasambazaji nguli wa rangi, si rangi tu, rangi inayokidhi vigezo na sifa kwa hali ya hewa ya Kitanzania na Afrika. Hizi ndizo rangi naweza nikasema madhubuti zinaweza zikafanya mwonekano wa nyumba yako kuwa tofauti na mwonekano wa nyumba yako kuwa wenye kuvutia zaidi. Nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi ya kuwa balozi, kuning'oa na kunileta Didas Company. Nikupongeze wewe, unathamini vilivyo vyako. Mimi nikiwa kama mzalendo Mtanzania, the best presenter ever East Africa, nimepokea heshima hii kwa mikono miwili na mabegani mwangu na kwenda kuibeba Didas Paint kama rangi bora ambazo zinakwenda kuonyesha utofauti hasa kwa sisi vijana ambao tuna picha ya maisha yetu na makazi yetu yeye na muonekano gani. Sifa yake kubwa mtaiona hapo ukisoma Didas Paint, wazalishaji wa rangi aina zote. Hapa hakuna rangi utakayoikosa, hakuna rangi utakayoikosa. Na inshallah mwishoni mwa mwaka huu nitafanya mshindo wangu, na umeniambia kuwa wewe utashiriki kwa kiasi kikubwa katika mshindo wangu. Nikupongeze jamani, hizi rangi, wale wajuzi wa rangi wanajua kuna wash, kuna zile hand wash inaitwa wash and wear, majina yao wash and wear, zile rangi ambazo hata ikichafuka wakati wote basi unao uwezo wa kupangusa, kuikosha na ukaendelea kung'aa, ikaendelea kung'aa vizuri. Kwa hiyo wito wangu uje kwa mafundi na wajenzi wote wanaojenga majumba makubwa, nyumba ndogo, wenye vyumba kimoja, lakini hata wewe mwenye kampuni au una duka, mfanyabiashara, unataka kuwa wakala, milango iko wazi. Njoo, unaweza ukawa wakala wa kusambaza Didas Paint, lakini wewe mjenzi njoo ununue jumla jumla ili uende kufanikisha unachokifanya au unachokijenga sehemu yoyote nchini. Niwakumbushe tu, kokote ulipo Didas Paint itakufikia. Kokote ulipo tutakufikia. Tumejipanga kimadhubuti kuhakikisha product zetu zinawafikia watu wote, tena wakati mzuri kabisa na wakati ule ambao unauhitaji. Hatuna mambo ya kudelay delay.
Sawa, mimi na furaha kubwa kwa sababu nilipopigiwa simu kwanza, huyu jamaa nilikutana naye sehemu fulani hivi ambayo watu wanakaga kunywa kahawa, kunywa nini nini nini, hoteli moja hivi. Kwa hivyo kukutana naye, alivyoniona akawa unaonekana vizuri. Safi.
Huna mke, sinaelewa hilo. Sasa ungetoka na mke ungetoka hivyo. Endelea.
Jamaa, Nitampigia hapa simu.
Mimi tazame nilivyo. Subutu.
Ngoja niishe.
Mpigie hawara, unasema mpigie mkeo.
Nampigia mke wangu.
Mimi namjua, endelea.
Nampigia video call.
Yupo kwao.
Bwana, ngoja niendelee bwana.
Endelea.
Kwa hiyo bwana, nilipokutana naye akaniambia hii swala na kuniambia tu, nilichunguza kwa makini nikagundua kwamba Didas ni rangi fulani hivi, kwa sababu kabla hatujasaini hili deal la ubalozi, kwanza nilithibitisha kwa sababu kuna vitu nilivifanya, kuna sehemu kadhaa hata huyo alipewa naye rangi kadhaa hivi akazi approve. Tukagundua kwamba kuna mafundi ambao mimi niliwapa, kwa sababu nipo kwenye ujenzi wa nyumba yangu mpya, nitahamia na mke wangu huyu jamaa huyu. Nitakualika sawa?
Nashukuru sana.
Sawa, kwa hiyo mafundi wao wakaithibitisha ile rangi, wakagundua kwamba ile rangi ni rangi bora, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo kwa mafundi wamesema ni rangi namba 1 kwa sasa hivi Didas.
Kiwanda cha Didas ni kiwanda kikubwa tu na kimeanza siku nyingi kwa wale ambao hawakifahamu. Lakini sisi kama jeshi la polisi tunakitambua kwa sababu amejitolea katika vituo vya polisi, baadhi ya vituo vya polisi kama alivyotaja ameweza kupaka rangi na rangi yake ni nzuri. Tangia avipake hizo rangi sijawahi kuona kama zimepauka au zimefauka, utafikiri ni mpya. Kwa hiyo anayoyasema ni ya kweli na walioyaeleza mabalozi wake ni ya kweli kabisa, sio kwamba wanasema tu. Hizo rangi tumezishuhudia. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, Afande Assistant Commissioner Mtatiro Kintinkwi.
Pamoja na afande zone kamanda wa kanda maalum ambaye ni afande Mrilo ambaye angekuwepo leo.